Haleluya, mtu wa Mungu popote ulipo duniani, na ninao furaha kubwa sana kwa sababu ya hizi ibada ambazo tunaendelea nazo na kwa ajili ya vile ambavyo wokovu na vile ambavyo baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile ambao wanazidi kutufundisha ule ulokole wenyewe, yani ule ulokole halisi na vile mwanadamu alivyotakiwa kuishi, kwa sababu habari nyingi na kitu ambacho kinaitwa Injili sasa hizi ambacho kinahubiriwa sana ni ile aina ile ya Injili ambayo ilituharibu sana ufahamu na kutufanya kuwa wavivu, ni kutufanya watu ambao yaani sisi tunamuona ni mzungu tu ambaye anaweza kutusaidia, au tunaona tu ni watu wenye fedha tu anaweza kutusaidia, na hiyo Injili ikafanya kuwa wavivu, akili zimeganda, tunafikiria tu huyo Mungu aje na haja afanye jambo katika hivyo ambavyo tunaendelea navyo. Lakini kiuhalisia ni kwamba yuko mkono wa Mungu ambao tumekuwa tukiuona katika ibada ambayo tunaendelea nazo pamoja na hayo ambayo tunafanya. Hapa nimekuja na hichi kifaa ambacho nimekitengeneza kwa sababu ya maelekezo ya ibada ambayo tunayapata. Hichi ni kifaa ambacho tunatumia kupima distance. Sababu kama hapa unaona vizuri, ni simu hapa inasoma ni sentimita 45 kutoka hapa hii device ilipo mpaka kwenye object ambayo ilikuwa inasimama. Kwa hiyo badala ya kupima na rula, kwa hiyo almost tu mimi nafanya hivi, then na refresh page yangu hapa. Inanipimia kwamba hapo kuna sentimita ngapi. Nataka kupima urefu kutoka hapa hadi hapa nilipo, na refresh, naweka tu kifaa changu kinapima hivyo, kinapima hivyo. Unaona? Kwa hiyo nikichezesha huku, nikija nikirefresh, yani kwamba hapa alipo mpiga kamera na hapa mimi ilipo ni sentimita ngapi inaleta. So watu angalia kwenye kompyuta huko. Kwa ni kifaa ambacho kinatumika kupima distance. Hiyo ndio distance kwamba hapa kifaa kilipo mpaka kwenye object ilipo nyingine ni sentimita 39. Kwa hiyo hivi vitu ni baadhi ya vitu vichache, kuna vingine viko humu na vingine viko mbali kidogo ambavyo ni kufanya. Hii inaitwa automatic water dispenser. Yaani mtu akifika akiweka kikombe tu, pump inapandisha maji kutoka kwenye ndoo then inafill kwenye kikombe. Kwa haya ni mambo ambayo tunajaribu kuyafanya ili kuweza kuonyesha akili kwamba mwanadamu anazo akili, anao uwezo tu, almadam tu ataamua kufanya vitu. Na kufanya vitu kama hivi ndiko kitu ambacho kilimuongezea Mungu raha, kwa sababu baba yetu amekuwa akituambia wakati mwingi kwamba mwanadamu ni yale unayoyafanya. Mwanadamu sio vile unavyoomba, yani mwanadamu sio vile ambavyo unaamini katika moyo, naamini, yani naamini tu Mungu iko siku. Mwanadamu watu watakuamini kwa yale ambayo unayafanya. Mimi nataka kufanya mambo haya machache ili niweze kuaminika kwanza kwenye mioyo ya watu, kwa sababu Mungu yuko kwa watu. Yaani Mungu hayuko kule juu ambako dini zituelekeza kwamba Mungu mtazameni tu Mungu yuko juu huko, wakati wa Bwana utakuja. Mungu yuko kwa watu, watu ndio watakaoamua kupandisha juu, watu wakaamua kuamini, wakupe wewe uwezo wa kuongoza. Yaani watu wenyewe kwa kuyaona ambao unayafanya watakupa mamlaka ya kuongoza. Kwa hivi nafanya ili kwanza niaminike kwenye mioyo ya watu, waweze kuona kwamba akili na ufahamu ninao. Najaribu kufanya vitu kama hivi na kwa viprogram na viprogram kwenye program kama hii hapa. Kwa na viprogram kwanza unavipa uwezo wa kutambua kwamba distance ikiwa hivi ifanyeje, ichukue pini gani, ifanyeje. Kwa hiyo tuna program kwanza hapa, then unaiupload kupitia wire, unaiingiza humu. Hichi kinatunza, kina memory yake, kinatunza hizo taarifa na kina hiki hapa hii ndio sensor. Inaitwa ultrasonic sensor. So wenyewe inatumika kupima distance object, ikitokea obstacle yoyote inapima distance kutokea pale. Kwa kutokea hapo unaweza kutengeneza hata fimbo ambayo kipofu anakuwa anatembea nayo. Kama kuna object yoyote, kuna jiwe, kuna ngazi, kuna ukuta mbele, hii ikidetect inapiga alarm. Hapa naweza nikaongezea circuit zingine. Kwa hivi ni vitu ambavyo vichache jaribu kuvifanya ili uweze kuaminika, niweze kuaminika kwanza kwenye mioyo ya watu, kwa sababu Mungu yuko kwa watu. Mungu hayuko kule juu ambako tunakufikiria. Sababu na kule juu ambako tunakufikiria ile ni sehemu ambao watu wanaufahamu wa kiwango cha juu, ambao ule ulimwengu wa mbinguni hauonekani, lakini unatenda mambo yanayoonekana. Na Mungu ambaye tunamuita Mungu leo ni Mungu ambaye amejulikana kwa kazi anazozifanya. Na mimi najaribu kuzionyesha kazi anazozifanya. Ndio maana Yesu wakati fulani ashaisema kwamba kama mmeamini maneno yangu, ziangalieni kazi anazozifanya. Ni kweli aliponya watu, lakini huko wakati ambao Yesu alikuwa fundi seremala muda wa miaka kama 20 hadi 30, kuanzia akiwa mdogo mpaka miaka 33 alikuwa fundi seremala, kama sio 32 au miaka 30 pale. Kwa hiyo kutoka miaka 30 mpaka akati yuko mdogo alikuwa fundi seremala mzuri sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilifanikia watu wamuamini kwamba huyu mtu anazo akili na hata uwezo wake wa kutenda ukabaki ukishangaza. Basi neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe, na mimi najaribu kufanya mambo haya ili nijaribu kwenda kupanda juu, kwa sababu watu ambao wamekaa pale juu wenyewe bado wanaamua maamuzi kulingana na akili zao za kishetani au za kiovu ambazo zinakuwa zinawatuma.
Kwa sababu unakuta tu ni mtu anaamua maamuzi ambayo unasema hata mtu mwenye akili ambaye hana akili sawa sawa hawezi akaamua hivi. Kwa sababu ni maamuzi ambayo Biblia inasema kwamba mtu muovu atawalapo taifa ulia au taifa huumia, lakini mwenye haki atawalapo basi watu furahi. Basi kwa sababu waovu wameshindwa, na sio kusudi la Mungu la kwamba waovu wao wanatawala watu wa haki. Kwa sababu muovu ambaye yeye kazi yake kila usiku lazima aende akashinde baa, akashinde akalale na makahaba, amwache mke wake nyumbani, hawezi akafurahia ibada, hawezi akafurahia maelekezo ambayo yanakataza dhambi. Kwa tunajaribu sisi wenye haki sasa tuanze kujaribu kuonyesha akili kwamba akili na sisi tunazo hizo nyie ambazo mnasema mnazo na sisi tunazo. Alafu akili sio kusoma, kusoma nimesoma, lakini wako wengi ambao wamesoma kama mimi hawezi kufanya vitu kama hivi. Kwa akili sio kule kusoma na kupewa cheti, akili ni unayoyafanya. Basi nisiongee sana, neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe, na basi let me see you on the top. Na mtoto wa simba ni simba, na ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa maana Yesu yu karibu kuja. Ni heri mtu yule ateswaye, ni heri mtu yule asumbuliwaye mahakamani tangu sasa. Amen.